E bwana, niko na shabiki wa Simba Baby Merry. Kama unavyoona jezi zimependeza za Simba, jezi original zote zinapatikana hapa, acha ile midosho. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu.
Unaona umetupia.
Yeah, niko live.
Unyunyu unanukia.
Ah, so shida zangu.
Shida za Mwarabu.
Shida za Mwarabu hizo, wajipange vizuri, tuko Lupaso Benjamin Mkapa.
E bwana, tuanze kwanza. Huu mzigo mpya ule unapatikana au?
Hapana, mzigo mpya bado, hii bado tuko na Mbet kama unavyojua. Nafikiri tajiri kapata changamoto kidogo mbili tatu, na ndio maana mpaka sasa hivi mzigo hujafika, ila soon mzigo unaingia. Kikubwa subira. Mpira unachezwa uwanjani, jezi ya Simba ni ile ile, kikubwa ina logo ya mnyama kama mimi nilovaa. Si Simba huyu, ni t-shirt lakini ina Simba. Nikiingia ndani najulikana mimi ni mwana Simba. Kwa hiyo tusubiri, mzigo unaingia. Hakuna mtu anaweza kutoa pesa yake sehemu zaidi ya 2 billion alafu asitarajie kwamba apate faida. Naamini hata naye kuna vitu baadhi amevipitia, ndio maana mpaka sasa hivi tunaona mzigo hujafika. Ila kikubwa dua tunamtakia heri, naamini soon mzigo utaingia, na kabla makundi hayajapita tutakuwa tushawaka, tusha shine.
Hapa inapatikana nini? Naona kuna kanga, kuna jezi nyekundu, nyeupe, kofia. Bei zake ziko vipi?
Yes, hapa kuna kanga, kuna jezi, kuna vibegi, kuna kofia. Kama unavyoona jezi bei halali ya Kitanzania kabisa 35,000, kofia ni 15,000, kanga ni 15,000 na maongezi yapo. Lakini vitu vyote ni originali kutoka kwa tajiri Vunja Bei, chini ya mzabuni wa kujitegemea Baby Merry. Niko live.
Okay, leo Mwarabu hamna hofu yoyote, tumeona mpaka sasa hivi mashabiki wengi, mechi saa 1, vibe la kutosha.
Yeah, vibe ya kutosha, watu ni wengi. Tunashukuru semaji letu, kuna kitu fulani ametuonyesha wana Simba na wana Simba ameonyesha kuitikia. Kwa kama yeye aliacha kukaa ofisini akasema hapana, nitaingia mtaani, mtaa kwa mtaa, tawi kwa tawi kuhamasishana, na sisi tukasema hatutakuwa nyuma. Lazima tumpe support, na unavyojua mashabiki ni kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Hamasa yetu ikiwa kubwa, hata wachezaji wao wanapata morali. Ndio inaenda kumaanisha ile kwa Mkapa hatoki mtu. Ili neno lazima likaishi leo. Na Raja tunawajua soti mbovu katika hatua ya makundi, mechi ya kwanza ameweza kupata ushindi mnono sana. Leo anakuja Benjamin Mkapa. Afu mechi wamepata muda mzuri sana. Hii alistahili apige saa 10 jioni, lakini kwa ule muda ni rafiki, ila haibadilishi matokeo. Tunawaambia majeruhi wote wamerudi. Simba iko kwenye viwango, tunamkosa nafikiri mchezaji wa muhimu sana ni Sadio Kanouté, lakini wengine wote wako kwenye performance ya hali ya juu. Tunatarajia ushindi mnono sana. Milioni 5 ya mama inazungumza. Tunahitaji Simba tupate hata milioni 20 kupitia kwa mama.
Naona magoli
Manne hayo yasipungue manne, yakipungua yasipungue matatu, lakini chini ya hapo Raja atatusamehe.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao sasa hivi hawajaja mechi saa 1, wana wasiwasi hivi, lakini unaweza ukazungumza nao.
Mimi naambia mashabiki tusikate tamaa, Simba ni ya kwetu. Simba iko kwenye kiwango kilichokuwa bora sana. Tunajua katika hatua hii ya klabu bingwa Afrika, msimu uliopita shirikisho tuliishia robo, lakini safari tunataka kwenda katika hatua ya nusu fainali na hatimaye kufika fainali. Njooni uwanjani Benjamin Mkapa, na wale walioko majumbani ambao wako mikoani, Azam TV itakuwa live, DStv. Naamini vingamuzi karibia vyote kwenye mashindano haya viko live. Msikose, lazima muangalie mnyama anafanya nini ndani ya Lupaso. Mechi kubwa ya kihistoria inaenda kuandikwa leo. Baby Merry niko live hapa.
Shukrani.
Thank you.